Anakuwa kwanza kuwa mkuu wa waamuzi wa mchezo wa leo Singida Black Stars, Kenneth Wilson Juma, na kama ambavyo vikosi vya timu zote mbili vikiwa vinaonekana, picha ya kumbukumbu ya pamoja. Majaka kianza kwenye milingoti mitatu kwa upande wa Jamusi. Papi Kimoto, huyu ni kocha akionekana yu tayari, lakini Sabri kipenge cha mwamuzi wa kati kinapulizwa na Singida Black Stars, ndio anakuwa kwanza kukanyaga gozi ambalo limewambwa kwa uzuri kweli kweli na kutengenezwa mpira. Dakika 45 za kipindi cha kwanza ndio tunakwenda kuzianza. Kuondoka sasa wao, 1 2 3, inapigwa pasi moja Hasanati ndani, hii hapa Singida wanakuja, shuti babatiza mpira wake ule kweli kweli, wakitengeneza mpango. Hanif amecheza mpira ndani kule sasa, kupiga kama anafinya, inawekwa ndani na babatiza mpira ule, taratibu akijipanga tena kutengeneza mpango ule. Laurent Ramadhani anatenga mali pembeni kule sasa, anakocheza Joseph Irungu, anawekwa chini Irungu, mwamuzi anasema ni madhambi yamefanyika yale, ndiye ambaye alikwenda kufanya madhambi yale, lakini pia akionekana mlinzi wa kuume. Weka ndani, mpira umejaa kwenye kamba maridadi mno, shuti ambalo limekwenda moja kwa moja likimshinda mlinda mlango Yona Amos. Kombora la maana kweli kweli ambalo alifyatuka Laurent Ramadhani, ameukwamisha mpira ule kwenye kamba. Yona Geoffrey Amos aliweka ukuta wake vyema, kisha yeye akakaa kando akiamini ukuta mpira ule unaweza ukadhibiti. Kimepigwa kigongo cha maana kweli kweli na mpira ule moja kwa moja umekwenda kukaa kwenye kamba. Jamusi wanatangulia. Laurent Ramadhani, shuti la mbali. Mlinda mlango Yona Geoffrey Amos alikuwa mbali akasafiri angani, lakini sivyo bahati, aliukuta mpira ule tayari umeshapita. Kasi yake ilikuwa kubwa mno, napambana kweli kweli. Haya, Calvin Muhire piga pasi moja ya viwango ndani kule, najaribu kuondoka George, nafasi hapa, mpira unababatiza unakwenda nje. Haya, wanakuja tena Jamusi, shuti la mbali, Yona Amos anaupoza unakwenda nje, amerusha ndani kule, imeunganishwa maridadi mno, mlinda mlango So anafanyiwa madhambi, mwamuzi anasema hakuna madhambi namna hiyo na mpira uchezwe. Henry, nafasi hapa, pasi moja ya viwango mno, ilikuwa ni cutback pass, lakini hakukuwa na mchezaji yoyote wa Singida Black Stars. Chasambi anayetafutwa ni Henry David, amemfinya utamu, amekubali, kapiga kofi tena Chasambi nyengo hii. Pasi ya chini chini ile imedhibitiwa njiani sasa ya Shehani Ibrahim, wanakuja wao Jamusi. Oh. Pasi ilikuwa nzuri sana, inamiminwa cross moja majanga ndani kule. Nzao. Oh, bado Nzao anawekwa chini, mwamuzi anasemaje? Anasema hakuna. Oh, Ladack Chasambi, Matthew anakwenda chini, mwamuzi anasemaje tena? Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba kona ile mlinzi alifika kwa wakati, Muhammad Hakin akaugusa mpira. Huyu hapa mwenye jezi nambari 22. Oh, mwamuzi anazimaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Amekwenda nje kuchukuliwa nafasi yake na Jonathan Sowah kwenye eneo la ushambuliaji. Jonathan Sowah unakwenda kuondosha mpira kwenye eneo la hatari. Nafasi hii hapa, Yusuf Hamisi, Henry David, pasi moja murua, Linda Mtange, Linda anamimina ndani kule, wanakaa vyema walinzi, bado Henry David wanaondosha tena kwenye eneo la hatari. Shekhani Ibrahim, Shekhan Elenga, Chasambi amelala yo, 1 2 3, tayari amenasa kwenye mtego wa kuotea. Ni dhahiri kwamba alikuwa ameotea. Amejazwa ndani kule, lakini mpira unaonekana kuwa mwingi sana na umekwenda nje ule. Tena kwa mara nyingine nasema hakuna madhambi kabisa na mpira uchezwe.
Imewekwa pasi ya ndani. Hey. Nafasi hapa kwenda kulala Manuari anaucheza mpira ambao umekwenda nje na umezaa kona. Amejaribu kuondoka tena Sinchimba. Oh, pasi murua kweli kweli, lakini Jonathan Sowah anashindwa kucontrol mpira ule. Inabembelezwa pembeni huku sasa. Simon. Oh! Aicheza uzuri Yona. Inamtoka na anaweka sawa. Gozi mjaza ndani, anakaa vyema mlinzi wakati kwenda kuanua Jim Shomari. Shuti la mbali anaucheza mlinda mlango mpira ule. 1 2 3. Shehan Henry David. Mwamuzi anasemaje? Anakataa kata kata kwamba hakukuwa na mpira ambao umeguswa kwenye mkono. Ameshindwa kupambana. Hapa ndipo ambapo Singida Black Stars hawakugusa mpira kwenye mkono. Hata hivyo wanaondoka. Henry Simon huyu hapa Henry, nafasi hapa, 1 2 3, anakaa vyema kweli kweli Singida Black Stars. Oh, nafasi hapa Sinchimba anayetafutwa Jonathan Sowah amechelewa, anaweka mali pembeni kule sasa, taratibu Shehan Ibrahim, imepigwa pasi moja viwango, anatafutwa Jonathan Sowah na unaondoshwa mpira ule. Oh, piga chenga moja murua kweli kweli Henry David, cross ya chini chini, wanakwenda kuanua kino juani. Jamusi anaiacha nje ya 18, Shehan babatiza mpira wake ule, nafasi kwa Jamusi, 1 2 3. Oh, mpira ule unakwenda nje. Dakika 7 zilizoongezwa 4 zimeshaondoka, 2 na ushe tu ndizo ambazo zimesalia. Anapambana kweli kweli Diallo, imetengwa mali pembeni, jaribio zuri hili kwa Jamus, unamiminwa mpira wa majano na anacheza na utoto umekaa kwenye kamba. Hey! Limefungwa bao moja zuri kweli kweli na Mario Taban. Alipambana muda mrefu kweli kweli, alipata nafasi mbili za wazi akashindwa kufunga. Mario Taban anapiga ndosi ya maana mno na mpira ule unakwenda unajaa kwenye kamba barabara kweli kweli. Mario Taban Cherolino ameukwamisha mpira ule kwenye kamba. Jamusi inaandika bao la pili, Singida Black Stars 0. Haya, imepigwa ndosi ya maana kweli kweli baada ya cross moja ya maana iliyonyunyizwa na Sebastian Tekla, inamkuta Mario Taban tayari. Oh, kipyenga cha mwamuzi wakati kinapulizwa. Kipyenga cha mwamuzi wakati kimepulizwa na ishara ya kwamba dakika 90 zimekamilika. Uwanja wa Pele Kigali nchini Rwanda. Singida Black Stars kwenye makaratasi wao ndio wenyeji na Jamusi walikuwa ni wageni. Yote kwa yote, hii ndiyo kusema dakika 90 zimekamilika. Singida Black Stars 0, Jamusi 2. Mimi ni mzee wa unyo unyo, naitwa Hassan Ahmed. Tukutane tena wakati mwingine panapo jala yake Jalali. Asante na kwaheri kwa sasa.